Taarifa nyingine ambayo kidogo itakutisha mtazamaji, na ni kuhusiana na matumizi ya kemikali za kunyunyizia mimea shambani, ambapo shirika hili ni la Heinrich Böll linasema kwamba asilimia 76 ya kemikali ambazo tunatumia shambani ni hatari kwa matumizi ya binadamu mtazamaji, na hii inamaanisha pia kwamba asilimia 22 ni salama kwa matumizi. Ni kati ya kemikali ambazo zipo ambazo tunazitumia hapa nchini, asilimia 22 pekee ndiyo ambayo iko sawa mtazamaji. Na kati ya hizi ni kwamba asilimia 44 zimepigwa marufuku katika Uingereza, kule Uingereza ama Umoja wa Uingereza mtazamaji, na asilimia 56 hazijapigwa marufuku kule Uingereza mtazamaji. Hizi ni baadhi ya takwimu ambazo zinatisha mtazamaji kuhusiana na matumizi ya dawa au kemikali za kutumia pale shambani. Lakini kando na hilo ni kwamba kuna athari za matumizi ya kemikali hizi ambazo si salama kwa matumizi ya binadamu, ni kwamba zinasababisha saratani mtazamaji, zina athari kubwa kwa mishipa kama mtumizi ama kwa binadamu mtazamaji, na vile vile kuna athari kwa uzazi mtazamaji, na hivyo basi kusababisha hata baadhi ya watu kutopata watoto na vile vile kuafya mimba mtazamaji. Kando na hilo ni kwamba kuna athari kwa homoni pale mwilini mtazamaji, zinabadilisha homoni kwa njia tofauti tofauti. Hivyo basi takwimu hizo kama nilivyokufahamisha ni kwamba zimetoka katika shirika la Heinrich Böll mtazamaji, ambazo tumezipokea kuhusiana na matumizi ya siku ya kesho. Tutakuwa nakupa kwa kina zaidi hizi kemikali ni zipi ambazo si salama kwa matumizi.